One SK News.
Wote tunafahamu mazingira ni uhai, mazingira ni maisha, na mazingira ndio yanatushape tuwe vile tulivyo. Ukimwona mtu aliyetoka Mbeya ni tofauti na mtu aliyetoka eneo lenye jangwa, kifikra, kiakili na muonekano. Kwa hiyo kwa kuwa mazingira yanatoa mtu bora, hivyo basi tuna kila sababu ya kuhimizana kwa kupenda na kutokupenda kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, tunapanda miti na kuhakikisha mazingira yetu ni bora, kwa kuwa mazingira zaidi ya kuwa ni bora katika maisha yetu, lakini ni biashara siku hizi. Biashara ya hewa ya carbon au hewa ya ukaa ni biashara kubwa, na tuna mifano ya halmashauri ambazo zinavuna kiwango kikubwa cha fedha na kuwekeza kwenye miundombinu ya elimu na barabara kutoka kwenye biashara ya hewa ukaa, kwa maana ya kuvuna hewa ile kutokana na mazingira waliotunzwa au miti iliyooteshwa. Hivyo nasi Mbeya lazima tuige mfano huo kwa maana ya faida ya zote mbili. Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka viongozi wenzangu na wananchi wa Mbeya, twendeni kila mtu akapande miti yake. Tuwe fahari kuonyesha mimi nina miti 10, mimi nina miti 5, na haijalishi iliyopo. Hii ni miti ya Muungano. Kila mmoja akipanda miti yake, unaita hii miti ya Muungano, unaweza ukaita miti ya DC, lakini iwe miti mipya ambayo imepandwa kwenye maeneo yetu, yawe ya kazi, yawe ya ofisi, yawe makazi ambayo tunaishi sisi. Nadhani ipo program ya kila mwanafunzi na mti mmoja. Lakini sasa twende tukaongeze hiyo. Tukija shule hii ya Old Airport na mingineyo, kila mwanafunzi atuonyeshe miti yake miwili au mitatu. Tungekuta shule hii na msitu. Uongo kweli? Kama tungetekeleza hiyo kauli mbiu, leo tungepata tabu mahali pa kukaa hapa, maana pangekuwa msitu. Hivyo niwatake na niwaombe, tunaposherehekea miaka hii 59 ya Muungano, pamoja na kauli mbiu yetu ya mshikamano, umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu, lakini twende tukaonyeshe mfano kwa kila mmoja wetu kuonyesha miti yake. Leo tunapanda miti kiasi kwa maana ya kufanya uzinduzi, lakini tunataraji kama wilaya tutapanda miti ya kutosha kabisa kuonyesha Mbeya yetu inavyoitwa Mbeya ya kijani, tukaionyeshe kwa vitendo. Nadhani tunataka ifike mahali kila mtu akikaa kwenye vijiwe huko tushindane, mimi nimeotesha miti 100 bwana, wewe mingapi? Iwe ni jambo la kawaida kwamba tuone sifa kuwa na miti mingi, kwa maana ndio utunzaji wa mazingira yetu, na miti hiyo tunayoiotesha tukaitunze. Maana tufanye tu utaratibu wa show wa kuonyesha miti kidogo basi. Maafisa tarafa yetu watakuwa wanatuletea taarifa shule imepanda miti 500, lakini mpaka sasa iko 499. Tumeelewana wadau? Tumeelewana wanafunzi? Ndio. Twende tukatumie siku hii ya leo kama chachu. Tukikumbuka miaka 59 ya muungano wetu, basi tukumbuke na miti yetu tuliyootesha. Old Airport oye! Baada ya kusema hayo, kwa kuwa leo ni shughuli, tutapanda miti, tutaenda kuonyesha vitalu tulivyoviandaa kwa ajili ya zoezi ili kuendelea katika wilaya hii, lakini pia katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais katika kuendeleza swala zima la mazingira. Ni maelekezo mahususi waliotupatia, lakini pia ni maelekezo pia ya mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kwamba zoezi la mazingira na zoezi la miti ni zoezi endelevu kwa Mbeya. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi hizo kwa sisi kufanya kwa vitendo. Leo nadhani mtapanda miti zaidi ya 100 katika eneo hili, lakini iwe ni chachu kuongezea ile iliyopo na kuhakikisha tunaendeleza zoezi hilo.
One SK News.